Miongoni mwa wasemaji wavumilivu ni Ahmed Ally. Miaka 4 bila ubingwa sio mchezo, na energy ile ile kila mwaka.
Kabisa. Naam.
Sasa mimi nataka analysis yako. Sitaki analysis ya kocha, sitaki analysis ya kiongozi, kwa sababu wewe umekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu.
Naam.
Misimu 4 Simba hamjatoa ubingwa, na kila mwaka mnasajili, mnaleta makocha wapya. Of course tunawapa hype, tunawasifia, lakini mwisho wa siku Simba haichukui ubingwa.
Naam.
Sasa kama Ahmed Ally, analysis yako, kwa nini Simba hawajachukua ubingwa miaka 4? Ni nini kinakwamisha? Mpinzani wenu ni bora sana au kuna sehemu hamko sawa?
Bora. Naam.
Mpira ni mchezo wa ushindani. Kuna wakati unakuwa vizuri, kuna wakati unakuwa hauko sawa sawa.
Yeah.
Simba baada ya kufanikiwa mtawalia, timu ikawa imeshafika kikomo. Kwa maana ya wachezaji tayari wakawa wameshafika mwisho. Bahati mbaya ni kwamba haikufanyika succession plan nzuri ya kuwatoa wale na kuwaleta watu wengine. Tulipoangukia mwaka wa tano, hakuna ambaye alikuwa anaona hawa wamechoka kwa sababu msimu uliopita wametupa ubingwa. Unafikiria kumwacha mchezaji ambaye msimu uliopita amekupa ubingwa, na mind you, mkimaliza msimu na ubingwa ni ngumu sana kuyaona mapungufu yenu. Kwa hiyo mnachagua kwenda na wachezaji wale wale ambao umemaliza nao msimu. Kumbe tayari wale watu wanakuwa wameshafika mwisho. Kwa hiyo tukaenda msimu wa tano, wale wachezaji wakiwa sasa wameanza kuanguka. Msimu wa sita, ambao unakuwa ni msimu wa pili bila ubingwa, tukaanza sasa kufanya replacement ya mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Wanaokuja sasa wanashindwa kuonesha yale makali na kuinyanyua Simba. Tunakwenda msimu wa tatu, naendelea tena kufanya rishafu ya kuondoa mchezaji mmoja mmoja na kuleta wengine. Unaowaleta kutokana na ugeni wao na upya wao, na wenyewe wanakuja wanashindwa kuibeba timu.
Kuclick. Naam.
Unakwenda msimu wa nne unasema ngoja nichukue vijana wadogo ili nije kuianzisha upya hii timu, twende tukashindane huko kwa miaka inayokuja. Na wenyewe wanakuja wana inexperience, wanakutana na ushindani mkubwa, pressure kubwa, sijui umeelewa. Wewe unawahesabia ni msimu wa kwanza, wengine wanahesabia ni msimu wa nne bila mafanikio. Kwa hiyo ikajikuta misimu minne imemalizika namna hiyo bila kupata mataji hasa ya ndani.
Imekuwa ghafla sana. Nini kiliwavutia ama kimewavutia kwa Pantev?
Kwanza Pantev hakuwa plan yetu msimu huu.
Oh.
Sisi plan yetu ilikuwa ni Fadlu, na tulitengeneza mpango wa msimu huu kwa kutumia akili ya Fadlu.
Ya Fadlu. Yeah.
Usajili kwa 100% amefanya yeye. Na unajua kuna wakati mwalimu huwa anataka nafasi, yani nataka kiungo mwenye sifa 1 2 3.
No.
Kwa nyinyi mnaingia sokoni kutafuta man with that character. Lakini safari hii ikawa ni tofauti, anasema namtaka Jeff Lea. Sijui umeelewa, namtaka Hans Rafael. Kwa nyinyi mnakwenda sokoni na jina la mchezaji husika mnamchukua. Kwa plani yetu ilikuwa ni Fadlu Davids, na ndiye ambaye ametengeneza mchoro mzima wa Simba msimu huu.
Oh. No.
Yakatokea ya kutokea, mwalimu Fadlu akabwaga manyanga na sasa yuko zake Rajacasablanca.
No.
Tunafanyaje sasa kwenye situation kama hiyo? Tutafute mwalimu kwa haraka haraka hapa. Mwalimu tunayemtaka ni mwalimu ambaye yupo kazini hivi sasa, yuko active hivi sasa. Bahati nzuri mbele yetu kila tukiangalia tunamuona Dimitar Pantev.
Yeah.
Baada ya kuja jina la Dimitar Pantev, kabla ya kwenda kuangalia amesoma wapi, amefanya kitu gani, tukamwangalia Dimitar Pantev msimu uliopita, kwa maana mwaka juzi, tukamwona ana ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon. Tukaiangalia timu aliyoipa ubingwa ni timu ya kawaida, wala sio giant wa Cameroon.
Oh.
Lakini yeye Alifika pale ndani ya msimu mmoja akawapa ubingwa.
Naam.
Akatoka akapata daunono zaidi, akaenda Botswana, akaenda kufundisha Gaborone.
Naam.
Ndani ya msimu mmoja akawapa ubingwa. Gaborone United sio magiant wa Botswana, wako wakubwa wa Botswana. Yeye kafika pale akaenda akawapa ubingwa.
Naam.
Kwa hapo tu peke yake unajiuliza huyu ni mtu wa aina gani? Ingekuwa ni the same country, the same team, ungesema amesha dominate, pengine wapinzani dhaifu dhaifu, ndio maana ameweza kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia. Lakini ni ubingwa mara mbili mtawalia katika nchi tofauti.
Mbili tofauti.
Maana yake hapa huyu mwalimu ana kitu cha ziada.
Naam.
Lakini tumecheza naye sisi huyu home and away.
Naam.
Nyumbani kwake tumemfunga bao 1-0, lakini tulishikilia roho.
Kweli.
Nyumbani kwetu tumetoka 1-1, hivi 1-1, 1-1,
1-1 ilikuwa.
Kwa tabu sana.
lakini sisi ndio tuliteseka vibaya mno. Sisi ndio tulikuwa tuko nyumbani siku zile Benjamin Mkapa. Ile mechi tuliangalia kama tupo kwenye moto hivi, yani unaungua muda wote, hatukuenjoy hata kidogo. Nani ametutesa? Nani ametutesa? Tukampata Dimitar Pantev. Lakini tukaangalia timu yake aliyokuwa nayo, tunaona ni wachezaji wa kawaida, kuna wengine mpaka watoto wa shule, lakini wana confidence ya kutosha, wana ubora wa kutosha. Na kuna mechi ukiangalia unaona kabisa huu ni uwezo wa wachezaji. Kwa mfano kuna wakati fulani ilikuwa ukiangalia Barcelona, yani iwe na kocha isiwe na kocha, Messi atakufunga, Xavi atakufanya vibaya, Iniesta atakuburuza, Busquets atakutesa, yani utateseka tu.
Iniesta.
Yeah.
Hiyo ni individual brilliance ya wachezaji.
Individual player. Yeah. Yeah.
Lakini ukiwaangalia wale Gaborone, ukitua yule bwana mmoja alikuwa pembeni, sijui alikuwa na
Ya, alikuwa anaitwa Kamanyane.
kama nyani. Yule ndo unamuona ni mchezaji mwenye uwezo binafsi wa kujitegemea, lakini the rest wanacheza kwa maelekezo. Nani anatoa haya maelekezo? Tukasema tusihangaike sana, huyu bwana anatufaa kuziba nafasi ya Fadlu Davids. Tukapiga simu kule, tukazungumza naye, tukakubaliana naye, tunamaliza kuzungumza naye Dimitar Pantev, jamaa zetu nao hawa hapa wanagonga hodi, wanataka Dimitar Pantev hao hao baba.
Yanga.
Baada ya kumaliza tu.
Tunamaliza kuzungumza naye, basi kata simu, tumeshaelewana, wanapiga wao. Yaani maana yake wakati sisi tunapiga na wenyewe walikuwa wanapiga simu ikawa inatumika. Pantev akajibu, mimi ni professional, nishakubaliana na hawa, tumemaliza. Ah, tutakupa hela nyingi. Akasema kaeni nazo hizo kama zitawasaidia. Tukachukua mali. Dimitar Pantev amekuja kufanya kazi ndani. Tabia ya watu kuangalizia mpira matawini tarehe 26 haitakiwi hata tawi moja. Kila tawi lifungwe, watu waje Benjamin Mkapa. Lakini vile vile nahodha wetu, kipenzi wetu Shomari Kapombe ametangazwa kuwa miongoni mwa wachezaji 10 bora Afrika ambaye anawania tuzo. Ni heshima kwa Shomari Kapombe, ni heshima kwa Simba Sports Club, ni heshima kwa mpira wetu wa Tanzania. Hatuna budi tarehe 26 kwenda kumpongeza Shomari Kapombe katika mchezo huo. Amefanya kazi kubwa sana ya kuiheshimisha Simba Sports Club. Sio jambo jepesi hata kidogo kwa yeye kuingia katika orodha ya wachezaji 10 bora barani Afrika. Na tena sio mchezaji wa kawaida Kapombe, ni nahodha wetu sisi Simba Sports Club, ni nahodha wa mfano ambaye anaiongoza Simba kwa mfano ya wachezaji bora. Ameteuliwa na ni jukumu letu sisi tarehe 26 kwenda kumpongeza Shomari Kapombe. Baadaye tutatoa maelekezo tunampongeza kwa namna gani. Atakapoingia tusimame tumpigie makofi, ama ikifika dakika 12 tumpigie makofi, maana anavaa jezi namba 12. Tutapanga hapo baadaye na kupeana maelekezo, lakini sio jambo la kupita kimya kimya hili kwa Simba Sports Club na kwa nahodha wetu Shomari Kapombe. Sasa ukiangalia yote hayo yanakupa sababu mwana Simba kuja uwanjani, lakini tunakwenda kuiona Simba ambayo imefanyiwa mapinduzi ya kimpira, Simba mpya ambayo katika nyinyi mmekuja hapa hakuna ambaye amewahi kuiona Simba hiyo. Tunakwenda kuiona wote pamoja Siku ya tarehe 26. Ukibaki nyumbani hautaifaidi vizuri ya Simba hii. Kwa hiyo kila mwana Simba ajitahidi, apambane, aje uwanjani tarehe 26.